Tunaona siku za hivi karibuni kumekuwa na ishu kubwa sana ambayo inamhusisha NANDY pamoja na ZUCHU, wakisema kwamba NANDY anamfananisha Yammy, msanii wake ambaye amemleta kwenye kiwanda cha mziki, pamoja na ZUCHU. Na ikisemekana pia na ZUCHU hawako sawa kwa sababu NANDY aliwahi kushia makasiriko yake kwamba Wasafi wamekuwa wakimzungumzia muda mwingi sana, lakini NANDY yeye amesema hana ugomvi wowote na ZUCHU kwa sababu wamewahi perform kwenye stage moja.
Na tena we nilipoanguka ulinyanyua nitembee. Oh no no, but you won't do the same if your body was on fire.
Unaweza ukawa unashangaa na kujiuliza ilikuwa ni lini na ni wapi. Miaka 7 iliyopita NANDY na ZUCHU walipata fursa ya kuperform kwenye jukwaa moja la TECNO OWN THE STAGE lililofanyika kule nchini Nigeria, ambapo shindano hilo lilikuwa na majaji mbalimbali akiwemo Yemi Alade na MI kutoka nchini Nigeria pamoja na BNM Baraza kutoka katika kundi la Sauti Sol la pale nchini Kenya, ambapo katika shindano hilo NANDY ndiye msanii pekee kutoka Tanzania aliyeingia hatua ya fainali kati ya Watanzania watano walioshiriki katika mashindano hayo, ambapo NANDY yeye alikuwa mshindi wa pili huku Shapera kutoka Nigeria akikamatia namba 1.
Cha kwanza labda nimeshinda hela dola 15,000. Cha pili tuzo, cha tatu simu Phantom 5.
Na huo ndio mtonyo ambao NANDY alijinyakulia katika mashindano hayo na kuanza kupiga mbio katika safari yake ya muziki, kuanza kusukuma jaramba lake la maisha yake ya muziki. Sasa si hoja, tumekuwa na hulka jamani ya kupambanisha walimwengu. Tumekuwa na hulka ya kuwapambanisha hawa warembo wawili katika BATO la Bongo Flava. Hebu chukua hii kutoka kwa NANDY na ZUCHU miaka 7 iliyopita.
You dey make my heart go. Baby, you dey make my heart go. You dey make my heart go.
Umeona hiyo? Na huyo ndio ZUCHU wa enzi hizo. Hebu tuone maajabu ya NANDY aliyomfanya mpaka akachukua nafasi ya pili katika jukwaa la TECNO OWN THE STAGE.
Amjui tunyie alichonifunza mama na.
Hii hapa ni Lokoma TV. Usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare. Ilikuwa mmoja kati ya sisi.